Leo Septemba 21, 2023 katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, akiwepo mbunge wa jimbo, limefanyika kikao kikiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Halima Okashi kufuatia mgomo uliofanywa na chama cha wasafirishaji wa mabasi yanayotoka Bagamoyo kwenda Dar es Salaam. Kikao hicho kilifikia maadhimio ambayo kesho tarehe 22 madereva hao waweze kuanza safari, huku chanzo cha mgomo huo kikifanyiwa ufumbuzi.
Tumefika hapa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuweza kuleta changamoto zetu ambazo zimetukabili na tufanya mpaka leo hii siku ya nne kutokuwa na huduma katika wilaya ya Bagamoyo kuelekea Dar es Salaam. Azima yetu hapa ni kuja kuzungumza na mkuu wetu wa wilaya kulitatua tatizo letu. Pamoja tukawa na mbunge wetu mwandamizi wa wilaya ya Bagamoyo. Kwa hivyo tumekaa kikao na mkuu wa wilaya na mbunge, tumeweza kufika mwafaka wa kuweza kurudi kazini wakati jambo letu linafanyiwa marekebisho. Changamoto yetu sisi ni kutolewa nyuki kuletwa Bunju sokoni. Wakati Bunju sokoni sio sehemu ambayo imekamilika ya kuweza kutoa huduma kutoka Dar es Salaam kuja Bagamoyo. Pia yaani ruti yetu imefupishwa. Kwa hiyo kwa utaratibu ni kweli tuna leseni ya Bunju sokoni, lakini ilikuwa muda wake kuanza kazi pale pale ulikuwa haujafika. Kutokana na tulivyokubaliana kwa magari yote yanatoka gerezani kutoka kivukoni yaishie Bunju sokoni, sisi tuanzie pale kuja Bagamoyo, lakini haijafanyika. Hata miundombinu yake pia sio rafiki. Sehemu ya kukaa abiria hamna, kwa kuja mvua abiria hana pa kukaa. Ikifika saa 12 hakuna kazi kwa sababu taa hakuna. Kwani za kustendi hiyo? Hiyo sio stendi. Kwa naomba tunawaomba wale wanaohusika na usafirishaji waliangalia hilo. Tunaomba tupatiwe stendi ya kudumu Bagamoyo. Bagamoyo tumekuwa wahanga. Tumeanzia Kariakoo, tukaletwa Ubungo, kutoka Ubungo tukaletwa Mwenge, Mwenge Makumbusho, Makumbusho Mwenge, Mwenge Makumbusho, Makumbusho Nyuki. Leo Nyuki tunapewa Bunju sokoni. Naona mimi hawa Sumatra kesho kutwa tutasema tuanze Mapinga tuje Bagamoyo Latra. Kwa sababu ikifika saa 12 usiku pale kuna kiza. Usalama wa abiria, usalama wetu sisi na mali zetu unakuwaje? Maamuzi yetu sasa tumekubaliana, na ndio maana makubaliano. Tumekubaliana nayo kwamba kesho tuanze kazi. Changamoto zetu zinafanywa kazi pande zote mbili, upande wa wilaya Bagamoyo na upande wa Dar es Salaam.
Bunju ukiangalia kijiografia, kibiashara sio rafiki. Wenzetu wanaotoka nje ya miji kama sisi wana stendi ambazo kidogo zinaingia katikati. Wenzetu wanatokea Mbezi kwenda Chalinze, kwenda Morogoro, kwenda wapi, wanafanya kazi. Leo hii abiria hajui stendi mama ya Bagamoyo iko sehemu gani, hajui aende Mbezi au hajui aende Bunju. Kwa hiyo ombi letu watupatie stendi moja, lakini ombi letu kubwa, kama tutapata eneo pale Mwenge au Makumbusho, tunaomba serikali itupe eneo pale tuweze kufanya kazi, watuangalizie suluhisho la kudumu. Hatukaidi kauli ya kukaa Bunju, tunaenda kukaa Bunju, tutafanya kazi Bunju kulingana itakavyowezekana, lakini Bunju si rafiki. Tumependa maongezi na mkuu wa wilaya. Niseme kwamba nimemuelewa sana mkuu wa wilaya, nimemuelewa sana kwa sababu kaonyesha ukarimu kwetu, katuonyesha njia, katupa ushauri nini tufanye.
Baadhi ya madereva na abiria kutoka stendi kuu ya Bagamoyo wakizungumza na Bagamoyo TV wamesema.
Mimi ninaomba serikali tuwe na ruti moja, kwa sababu huu ni mkoa bado hujachangamka. Kwa mimi ninachomba serikali tuwe na ruti moja sokoni Bagamoyo. Hii ya Mbezi tuachane nayo.
Kulikuwa kuna changamoto kidogo ya mgomo, lakini sababu ya kugoma tulikuwa tunahitaji kusikilizwa na viongozi wetu, lakini pia tunashukuru baadhi ya viongozi wetu wa madereva walikwenda leo kuonana na viongozi wa serikali wa wilaya na wengine. Tunashukuru kwamba jambo limefikia pazuri kutokana na mrejesho leo ambao tumeletewa viongozi wa serikali, wameleta jambo zuri sana kwamba wametuomba ikimpendeza Mungu kesho tuanze kufanya kazi kama kawaida, lakini wakati huo viongozi wetu wa serikali wanalishughulikia hili swala. Kilio chetu wamekisikia, isipokuwa mimi kwa mtazamo wangu kama dereva nilikuwa naomba Ili swala ambapo kama wamepokea vizuri viongozi wetu leo wa serikali, mkuu wa wilaya na wengine, basi walifanyia jambo kwa haraka zaidi. Sio kwamba tunawaamrisha, lakini itapendeza kama wakiliharakisha hili jambo ili mambo yaweze kwenda vizuri, kwa sababu lengo letu ni kujenga na sio kubomoa, na tuligoma kwa nia nzuri tu ili kwamba tuomba kusikilizwa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kuwaombea viongozi wetu wa serikali, kwa wilaya na wengine ambao wametupokea leo vizuri, na mrejesho ambao tumerudishiwa na viongozi wetu, ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Tunaomba tu kama serikali yetu iweze kutusaidia tusizidi kuathirika na huu usafiri. Yaani Bagamoyo mpaka sokoni tunapofika pale kwanza na kubadilisha magari, tuna mizigo, tunapata shida. Ni bora tu magari yaendelee mpaka Dar.
Leo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2023 tulikuwa na kikao na Mheshimiwa DC pamoja na viongozi wa chama cha usafirishaji cha mabasi yanayotoka Bagamoyo kwenda Dar es Salaam. Na kikao chetu kilikuwa kinazungumzia baadhi ya changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili hawa madereva na wamiliki wa mabasi ambayo yanatoka Bagamoyo kwenda Dar es Salaam kutokana na kibiashara. Wao wana changamoto zao, na katikati hapo kama siku mbili zilizopita waliamua wafanye kamgomo kidogo, lakini kutokana na busara za sisi viongozi wao leo tumewaita hapa kuzungumza nao kuangalia ni njia ipi sahihi ambayo wanaweza wakafanya ili kuondokana na hilo tatizo. Na kwa kweli tumekaa kikao kilikuwa kizuri, tumekubaliana ni kwamba wataingia kazini, wataendelea na kazi, na mkuu wa wilaya kwa kupitia mamlaka yake na wenzake wa mji wa wilaya ya Kinondoni wanawasiliana pamoja na hizi taasisi zetu zinazomiliki kutoa leseni za usafirishaji ili kuliweka jambo hili sawa. Kwa kweli ni jambo zuri sana linapotokea jukumu kama hili au tatizo kama hili, tukakutana sisi viongozi na wadau mbalimbali kukaa kuyasuluhisha na kuyaweka sawa mambo ili jamii iweze kupata huduma pamoja na maendeleo yaweze kuendelea katika Bagamoyo yetu.
Na hapa nipo katika stendi kuu ya Bagamoyo na tumetoka kumsikiliza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo Mheshimiwa Mwarami Mkenge na Mheshimiwa DC baada ya kikao ambacho amefanya na kamati ya madereva Bagamoyo kuhusiana na juu ya mgomo ambao ulifanyika. Nikiripoti kutoka hapa katika stendi ya Bagamoyo mkoani Pwani, naitwa Risasi Mohamed wa Bagamoyo TV.